Mambo vipi wadau, naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Sasa tunaendelea katika video ya pili, tukiendelea pale tulipoishia kwenye video ya kwanza. Tuliweza kutengeneza website yetu mpaka tukafikia hatua kama hii hapa. Sasa hatua inayofuata, kwanza kabla tujaendelea na vitu vingine, nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza kuandika kitu chochote katika website yako. Kama ambavyo uliweza kuona katika video mbalimbali, kwa mfano video kama hii hapa. Katika website kama hii hapa unaweza kuona machapisho kama haya hapa. Chapisho kama hili hapa. Kwa mfano hii ni website ambayo ipo kwenye mfumo wa affiliate. Sasa chapisho kama hili mpaka unaliona hivi, sehemu ambapo liliandikiwa, niliandikia sehemu ambayo ni kama hii hapa, sehemu kama hii ambayo tupo hapa. Hii ndio sehemu ya kuandikia kila kitu. Sasa nitakwenda kukuonyesha namna gani ambavyo utaenda kuandika. Sasa kwanza utabonyeza ka alama ka kujumlisha ka hadi ambako itakuwa ni create post, au njia ya pili ukiachana hiyo, tufute hii, au tofauti na hapo, usipofanya hivyo unaweza kugusa hapa kwenye hivi mishale vitatu hivi, vimishale nani vidash vibaa vitatu hivi, kisha utakuja kwenye new post hapa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa na kwenye hiyo kujumlisha ni kitu kimoja. Kisha baada ya hapo utakuja hapa sehemu ya kwanza kwenye kalamu, utahakikisha ipo kwenye compose view, usiweke kwenye HTML. Kisha utaandika title. Sasa mimi hapa ili kusudi tuende haraka haraka nitakopi kwenye website yangu hii hapa kile ambacho nimekiandika huku, then nitaleta huku, alafu baadaye utaweza kuona namna gani ambavyo tutaweza kwenda. Kisha nitakuja kupaste hapa, hii ni heading. Sawa. Then baada ya hapo kwenye heading huko hakuna sehemu ya kudesign sijui maandishi nini, yote tunaandika tu vile vile, na unachokiweka tu ni unachokibadilisha tu, labda unaweza ukaweka yawe kwa herufi kubwa au herufi ndogo au mchanganyiko hivyo, lakini kwenye swala la kudesign hakuna kudesign hapo kwenye heading. Okay, tutakachokifanya tutakuja hapa tutakopi maandishi yetu. Tutakopi maandishi yetu. Hiyo picha tunaiacha kwa sababu kwenye picha nitakuja kukuonyesha namna gani ambavyo unaingiza picha kwenye website. Hiyo tukikopi utashindwa kuelewa namna ambavyo unaingiza picha. Kwa baada ya hapo utakuja utapaste ya maandishi. Hapa sasa mimi nimepaste, lakini sasa wewe unaweza ukaandika moja moja kama kawaida tu, unaweka unaandika kama ambavyo una type kwenye message. Sawa. Utakachokifanya tofauti tu hapo, unaweza ukaseti haya maandishi yako labda yaanzie wapi. Hivyo unakuja kwenye hizi hapa, labda unataka labda yasogee huku, unasogeza. Sawa. Unataka labda yarudi huku, unarudisha. Sawa. Baada ya hapo kitu unachoweza kukifanya, vitu vingine vinajionyesha hapa, kama ni rangi, ukitaka kuweka rangi, ukitaka kufanyaje. Hapa ni kwenye hii hapa ambayo ndo unaandikia hii hapa, lakini ukibadilisha ukiweka hivi maandishi yanakuwa kwenye mfumo wa HTML. Sawa. Kwa hiyo hii ni mambo ya kodi. Kama unajua mambo ya kodi unaweza ukatumia hii hapa kuandikia, lakini kama hauna uzoefu na mambo ya kodi, ina maana hapa utaiweka hapa kwenye compose view. Kisha baada ya hapo kuna kitu kinaitwa kuna hii hapa ni aina za nani, ni zile nini font styles. Unaweza kuchagua font style unayotaka, lakini hapa ukiweka hivi, ukija kwa copy hii hapa, ukija katika hii hapa unakuwa unabadilisha size ya maandishi. Sawa. Kwa unabadilisha size ya maandishi hapa, unataka maandishi yako yaweje, ukitaka yawe ya kawaida au ukitaka yawe medium, lakini ukitaka yanakuwa kwenye size yetu ambayo tumeiweka ambayo ni large. Sawa. Lakini pia hapa kuna sehemu ya kuchagua kama unataka iwe yaonekane kwa mfumo wa heading, utaweka hapa heading. Kama unataka yawe mfumo wa paragraph, utaweka paragraph kama hivyo. Kwa hiyo kisha hapa EB ni bold, ina maana unakoleza, na hii hapa ni kuyaweka maandishi yalale na vitu vingine kama hivyo. Hapa ni maandishi unayowekea rangi, unachagua rangi unayotaka. Sisi tunataka iwe nyeusi hiyo hiyo. Sawa. Hapa hii ni rangi ya background, kwa maana nyuma ya maandishi kuwe na rangi gani. Sawa.
Unachagua iwe rangi gani. Kwa hiyo baada ya hapo hii utasave. Sawa sawa, kisha uta confirm, itakuwa inaonekana hivi hapa. Hapa kuna herufi tu A kwa sababu kungekuwa kuna picha kwenye maandishi yetu yote, kama kuna sehemu kungekuwa kuna picha hapa ingeonekana picha. Kwa hiyo kwa vile hakuna picha itaonekana hivi. Tukisha save tunakuja kwenye website yetu kuona inaonekanaje. Tutakuja kwenye view blog. Sawa. Basi kama unavyoweza kuona, tumeweza kuweka chapisho letu hili hapa, linaweza kuonekana kwa mfumo huu hapa. Sasa nitakuja kukuonyesha katika video ijayo, nitakuja kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kuweka picha katika blog yako. Sasa ndo hapo tutakapoanzia sasa kwenye swala la picha, tuta design hapa tuone picha ile namna gani nilivyoiweka kwenye website yangu hii hapa ambako ndo tumetoa hilo chapisho. Lakini sio lazima ukopi, ina maana wewe utatumia kuweza kuandika kama kuandika, lakini pia kama kuna sehemu labda kuna sehemu ulikuwa una copy utakopi. Kwa kama unavyoweza kuona mimi hilo chapisho ambalo tumelichukua kwa kwangu mimi linaonekana hivi. Sawa, tofauti tu hii background hii, kuna sehemu tutafika nitakuelekeza namna gani ambavyo naiweka. Sasa video ijayo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweka picha kwenye hii hapa website.